Na tukielekea Bungoma, kwa muda wa mwaka mmoja sasa, kaunti ya Bungoma imekumbwa na visa vya utovu wa usalama na mauaji ya kiholela. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, visa hivi vimezua hisia kali, huku serikali ikilaumu kucheleweshwa kwa malipo ya wakulima wa zao la miwa kuwa chanzo cha wakulima hao kuzua vurugu na hata mauaji katika eneo hilo, madai ambayo wakulima wa miwa wameyakanusha.
Ni kaunti ambayo hapo zamani ilijivunia sifa za kuwa kitovu cha amani na utangamano, lakini haya yote yamezikwa katika kaburi la sahau kutokana na visa vya mara kwa mara vya uhalifu ambavyo vimelizonga eneo hili kwa muda wa mwaka mmoja na nusu sasa.
Part of this crime is as a result of poverty. When we are told farmers have not been paid from October last year to date, 6 months down the line, to the tune of over 400 million Kenya shillings, then people are looking for other coping mechanisms, including thuggery.
Ni matamshi ambayo yalitulazimu kufunga safari ili kubaini ukweli wake, haswa kutokana na dhana kuwa kucheleweshwa malipo kwa wakulima wa zao la miwa kumechangia zogo la uhalifu katika kaunti hii. Wakulima wengi wa miwa wanaelezea shida wanazopitia kuuguza mmea huu, lakini wanakana kuwa sio singizio la wao kulaumiwa kuchangia utovu wa usalama.
Hatuwezi kubeba mapanga tunaenda kukata wenzetu, kwa maana ati pesa imechelewa kukucha.
Sisi kwamba kutoka tunaenda kushika mtu tutukate kwa ajili ya payment ya miwa tupati. Upande wa sisi wakulima hakuna, kwa ajili wale wenye wanasema tunaenda kuwafamia huenda sio wahusika wale ambao wanaweza kuwa wanatulipa ile pesa ambayo tumepelekea miwa yao.
Wanasema kuwa wao vilevile wameathirika kutokana na ukosefu huu wa usalama katika maeneo yao, huku wakiitaka serikali kufanya juhudi zaidi ili kuwatambua walio waovu katikati yao. Na wengi wao walipata fursa hiyo kuiomba serikali kuingilia kati ili kukikwamua kilimo cha miwa na kuvisaidia viwanda vya sukari kuwa na uwezo wa kuwalipa kwa wakati na haraka, huku wakikubali kuwa hali hii ikiendelea huenda ikachangia uhalifu.
Washike wahalifu wenye wanashika mapanga kukata wenzetu, ni hapo itakuwa salama, tutakaa kwa nyumba zetu salama salimini.
Hata hivyo, polisi walilaumiwa kwa kuzembea katika majukumu yao kutokana na dhana kuwa utovu wa usalama umechangiwa na umaskini. Eneo la Bungoma limekumbwa na mashambulizi na mauaji ya mara kwa mara kutoka kwa magenge ya wahalifu, wengi ambao baada ya kukamatwa hufikishwa kotini na tena kuachiliwa kwa ukosefu wa ushahidi wa kutosha.